2025 mimi nasema ni mwaka wa kurejesha, mwaka ambao Mungu anaenda kuturudishia vile vitu ambavyo tulivipoteza. Lakini katika malengo pia ni mwaka ambao Mungu anaenda kuyatimiza. Lakini je, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye ili malengo yetu yapate kutimia kwa mwaka 2025? Kwa sababu tukirudi 2024 kuna malengo ambayo tuliweka ila hayakuwahi kutimia. Sasa utajiuliza 2025 utatimiza vipi malengo wakati 2024 haukutimiza? Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 22 mstari wa 28 kwamba nao utakusudia neno nalo litathibitika, mwanga utaangazia njia zako. Nasema na mwanga utaangazia njia zako. Kwa hiyo lile neno ambalo unakusudia ndio lengo, kwamba mwaka 2025 unakusudia kwenda shule, unakusudia labda kuwa na biashara, unakusudia labda kuongeza masters nyingine, unakusudia labda kuongeza biashara nyingine, au pengine unakusudia kuanzisha familia, pengine unakusudia kuoa au kuolewa. Hilo ndio lengo lako. Sasa ni vipi ambavyo hilo lengo lako linaweza likatimia? Unaelewa? Ni vipi malengo yako yanaweza sasa yakatimia? Kweli umeyakusudia, yanaanzaje yakatimia? Kwanza, cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kwamba unavyoweka malengo, hakikisha unaweka malengo ya uhalisia. Unaelewa? Ili malengo yatimie, pointi yetu ya kwanza ni lazima yawe malengo ya uhalisia. Usiweke malengo ambayo hata wewe mwenyewe hujui umeweka nini. Tuseme kama mtu una YouTube channel yako, unaelewa? Niseme kama yangu hii, kwamba mimi nikusudie kwamba kwa mwaka 2025 YouTube channel yangu itakuwa na subscribers milioni 10. Huo ni uongo, unaelewa? Na hayo ni malengo ambayo yataniumiza. Siwezi kunia makuu kuliko yale ambayo Mungu amenipa. Ila ninaweza kusema kwamba kwa mwaka 2025, kwa mimi, kwa akili zangu nikimuunganisha Mungu, naweza naomba Mungu anisaidie pengine nifikie subscribers 1000, kwamba tuwe tuna watu ambao tume spread gospel kwa watu 1000. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 3 inasema, maana kwa neema mliopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita iliyompaswa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Unaelewa? Kwa hiyo usinie mambo makuu ambayo unajua kabisa hayawezi kutimiza, hayawezi kunini kukamilika. Unaelewa? Ninaelewa mistari ipo mingi ukisoma kwenye Zaburi ya 108 mstari wa 13, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, lakini mambo ya makuu kulingana na kiasi ambacho Mungu anataka sisi tutende. Unaelewa? Ni kweli Mungu anaweza akafanya muujiza ambao unaweza usieleweke, lakini tunachotakiwa kuweka malengo halisia. Usiweke malengo ambayo wewe mwenyewe hauwezi kuyatimiza, hauwezi kuyafanya. Unaweka malengo kwamba labda nataka kwa mwaka 2025 nifunge siku 100 kavu. Hayo ni malengo ambayo hayawezi kutimia. Yaani siku 3 tu kavu ukifunga ni pressure. Je, hizo siku 100 haiwezekani, utafariki tu. Yaani utafariki tu. Kwa hiyo weka malengo ambayo yanawezekana. Unaelewa? Malengo ambayo yanawezekana kufanya. Malengo kitu ambacho kinawezekana. Labda mwaka 2025 spiritually nataka nijitahidi niwe nafunga labda Jumatano, labda na Jumapili, unaelewa? Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini usiseme kwamba kwa mwaka 2025 nataka siku 365 zote nifunge siku kavu. Hapana. Ila unaweza kusema kwa mwaka 2025 nataka nifunge siku 365 na kuwa nakunywa maji mchana nafungulia saa 12. Yaani unaweza kabisa kabisa kufanya hivyo, kwa sababu ni malengo ambayo yanaweza kutimilika kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo ili malengo yako yatimie ni lazima yawe malengo ya uhalisia. Umeandika unataka mtoto, umeandika labda unataka kazi, umeandika labda unataka kuongezeka kibiashara. Yaani angalia jinsi ambavyo Mungu anampandisha mtu viwango, unaelewa? Usiangalie tu ile kwamba inatoka tu out from nowhere tu. Ili malengo yako yatimie ni lazima uweke malengo ambayo ni halisia. Usiweke kitu ambacho hauwezi kukitimiza. Usiweke kitu ambacho kiko nje na ligi yako, kwa sababu ukiweka kitu ambacho kiko nje na ligi yako kitakuumiza. Haujawahi hata kufunga siku 3 kavu, unataka ufunge siku 100 kavu. Hayo ni malengo ambayo yatakuumiza. Utafika siku ya 5 utachanganyikiwa, hata ya pili utachanganyikiwa, utaacha. Utaanza kuona Mungu ana upendeleo, mbona wengine wameweza, mbona mimi sijaweza? Weka malengo ambayo ni halisia.
Unataka kuanzisha biashara, mwambie Mungu malengo ambayo unaona kabisa kwamba kama mkono wa Mungu ukiwa hapa nitafikia pale. Naelewa? Hata tunaona wakina Yusufu, Mungu aliweka malengo kwao, lakini hayo malengo yalitimia kwa ngazi kwa ngazi. Utukufu hadi utukufu. Haikutoka tu piu piu kaenda. No, haikuwa hivyo. Kwa hiyo kitu chetu cha pili ambacho kitakusaidia kutimiza malengo kwa mwaka 2025 ni kuombea malengo yako. Lengo la Nehemia lilikuwa ni kujenga ukuta wa Yerusalemu. Lakini kabla hajaanza kujenga huo ukuta, alianza kuombea hilo swala. Aliomba kwa kufunga. Alimuomba Mungu kibali na nafasi kwenye lengo lake. Kwa kuna watu ambao mmeandika malengo leo kwenye diary zenu, lakini kwenye malengo yenu nyinyi ndio Mungu wenyewe, nyinyi ndio wafanyaji wenyewe, nyinyi ndio. Kwa hiyo malengo haya hata yasipotimia, yaani unakuwa unajiona wewe ni useless. Kwa nini? Kwa sababu unaweka vitu ambavyo havina mtu ambaye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo weka malengo ambayo Mungu yuko katikati, ili Mungu akuamulie kwamba ili fanya, ili usifanye, ili fanya, ili nenda hapa, weka ili lengo, weka hili. Wengine mmeweka malengo kwamba mwaka huu mnataka muolewe, lakini kwenye diary ya Mungu wewe jina lako halipo kwenye wanaoolewa mwaka huu. Sio kwa sababu mizimu imezuia, sio kwa sababu kwenu umezuia. Mungu katika malengo yake aliyokuandikia toka umezaliwa, wewe haupo kwenye mwaka huu, pengine mwaka kesho, au pengine mwaka huu wewe unasema Mungu naomba nikutane na mchumba. Mungu mwaka huu ndo amekuandikia kwenye malengo yake, wewe ndo unaolewa kabisa. Kwa hiyo tuweke malengo kutukiaombea na kuyakumbatia. Wengine mmeomba Mungu biashara mwaka huu, yakumbatie ile malengo yako na maombi. Biblia inasema niombe nitakupa. Niombe. Malengo ya Ezra yalikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli kwenye vitu ambavyo wanavyofanya. Mungu alimtuma huko. Lakini Ezra alipoona ameshindwa, akaweka maombi mbele za Mungu. Kwa ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Ili malengo yetu yatimie, ili tufikie pale ambapo tunapataka, lazima maombi yawe included, ili aweze kutuvusha kwenye sehemu ambazo tutapata vikwazo. Tunasoma kwenye Mwanzo 39 mstari wa 9, Yusufu anasema kwamba nitamtendeje Bwana ubaya huu? Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa na malengo. Alijua malengo ya Mungu maishani mwake. Kwa malengo yake akawa anasindikiza na maombi, na Mungu akawa anamkumbusha kwamba hupaswi kufanya hivi. Sijui kama kuna mtu ambaye umenielewa ladies. Na rekodi hii video siku ya leo. Namshukuru Mungu nimepata nafasi na kibali. Tuishie tu hivyo hivyo. Lakini ni hivyo kwamba Nehemia anamuomba, ana malengo ya kujenga ukuta, lakini anamweka Mungu kwanza. Lakini kitu chetu cha tatu ambacho kitakusaidia malengo yako kutimia kwa mwaka 2025 ni kwa kufuatilia malengo yako. Kuna watu ambao ukishaweka tu malengo, kuna watu ambao ukishaweka tu malengo basi unafunika dial, haufuatilii tena, au uji kutiki kama kuna ambao Mungu amekujibu, kuna ambao yanahitaji uongeze spidi, kuna ambao hujawahi kuyaombea. Kwa hiyo haufuatilii, lakini unapaswa kufuatilia kwa sababu Biblia inasema kwamba hata kipindi cha Suleiman, ukisoma kitabu cha Wafalme, kwamba huwa kuna wale wanaoandika tarehe, wale waandishi, wale walikuwa wanafanya follow up, yani vitu gani ambavyo vimefanyika. Leo hii hata kwenye serikali zetu kuna wale watu ambao wanaandika ni vitu gani, ndio wanasema msomaji wa bajeti wa taifa, kwamba anasoma kwamba pesa hizi zimetumika hivi, zimefanyia hivi, zimefanyia hivi. Ile ni nini? Ile ni kujua kwamba je, kuna malengo ambayo yametimizwa au kuna malengo ambayo hayajatimizwa. Ni lazima ujue, ni lazima ufuatilie. Unaona? Kwa hiyo ili malengo yako yatimie lazima ufuatilie. Usiwe tu mtu wa kuyaacha yanapeperuka. Usiwe tu mtu wa kuangalia. Wewe ndo mlinzi wa malengo yako. Kama ilikuwa malengo yako mwaka huu unataka Mungu akupe nyumba, fuatilia ujenzi unaendaje, umefikia wapi na umetumia kiasi gani. Unatakiwa ufuatilie kwa sababu watu wote waliofanya vizuri walikuwa wanafuatilia. Hata waliokuwa wanaenda vitani, tunaona kama watu kama Yoshua, Gideon waliokuwa wanaenda vitani walikuwa wanafuatilia. Sasa hivi wamekufa wanajeshi wetu wangapi? Sasa hivi tumebaki wangapi? Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Kwa hiyo ili malengo yao yatimie walikuwa wanafuatilia. Lakini kama haufuatilii, ni tatizo pia. Fuatilia umetoka wapi na unaenda wapi.
Yetu nyingine, ili malengo yako yaweze kutimia kwa mwaka 2025, ni lazima ujifunze kufurahia mafanikio madogo madogo. Biblia inasema furahini kwa kila jambo. Unaelewa? Soma kwenye Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka kuendelea. Anasema furahini katika jambo. Unaona? Kusoma hata kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 anasema furahini siku zote. Kwa hiyo lazima ufurahi kwa mafanikio madogo madogo, hata kwa yale mahasara, hata kwenye zile hasara ambazo unazipata, furahia. Kilichokuwa kinamfanya Daudi awe wa tofauti ni kwamba nyakati nzuri ambazo ametimiza malengo yake, oh my God, anamshukuru Mungu. Lakini nyakati mbaya ambazo pia hajatimiza malengo yake, pia anamshukuru Mungu. Unaona? Tunaona Daudi ametoka Siklagi kugombana vita, anarudi anakuta wametekwa. Watoto wanalia, watoto wanaona kama Mungu hajawahi kuwatendea vizuri, wakati wametoka huko wamepigana vita vizuri. Lakini sasa hivi hawajatimiza malengo yao kukuta familia zao nyumbani, wanamgeukia Daudi, wanataka kumuumiza. Lakini Daudi anajitia nguvu, anachukua naivera, anamwita Mungu. Kwa hiyo na wewe ndivyo ambavyo inapaswa iwe, kwamba hata kama kwenye kutimiza malengo yako haujafanya kulingana na vile ambavyo itakiwa ufanyike, jitie nguvu. Unaelewa? Jitie nguvu. Furahia, jifurahie kwa yale ambayo ulifanya nyuma, kwa ambayo unafanya sasa, hata kama ni madogo. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni nasema ya pili kutoka mwisho, imani. Weka imani. Biblia inasema imani ni bayana ya mambo ambayo tunayatarajia. Biblia inasema kwamba yote mkiamini yanakuwa ya kwenu. Tusome kwenye Marko 11 mstari wa 24. Kwa hiyo na wewe kama unaamini kabisa kwenye malengo yako, zidisha imani, kumbatia malengo yako na sadaka, maombi, kujitoa, kufunga. Imani, zidisha imani, chumvi hapo hapo, zidisha mpaka hicho kidonda kikauke. Unaelewa? Weka imani, weka imani kwamba Mungu atafanya, atafanya, atatenda. Lakini kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni kwa kujivumilia na kuwa na subira. Naelewa watu wengi ndio tunaweka malengo, pengine anaweza kaa muda mfupi, pengine ni halisia, lakini ile subira ya kumsubiri Mungu wengi huwa hatuna. Unaweza ukamwomba Mungu kama Mungu naomba biashara, akakwambia subiri, unaona bora upite shortcut uende kwa mubaba akupe pesa biashara kwa sababu umri unaenda. Usifanye hivyo. Huyo mubaba atakupa magonjwa, atakuambukiza malaana, atakutoa kwenye mstari wa wokovu, atafanya vitu ambavyo havieleweki. Msubiri Bwana kwenye malengo yako. Naelewa? Endelea kumgoja Mungu kwenye hicho ambacho unakitarajia. Unaelewa? Kwa hiyo usife moyo, endelea kumwomba Mungu. Nakumbuka kitu kimoja kimewahi kunitokea advance. Nilienda kumfuata academic, nikamwambia nataka kuhama shule. Yeah, kwa sababu nilikuwa nimekasirika mambo mbalimbali. Akanibembeleza kwa upendo sana yule baba kwamba you don't have to do this. Unaelewa? Siwezi kukuapa. Kwani kuna nini? Tukamwelekeza, akatutia moyo, akasema no, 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 you don't have to do this. Ila mimi malengo yangu alikuwa ni kuhama shule kwa mwaka ule. Lakini sasa hivi nimekaa hapa leo, Mungu amenikumbusha hichi kitu, nimekumbuka kitu kwamba hata kama ningepewa uhamisho ningeingia nao kwenye nyumba ya nani tena bila sababu za msingi ambazo zinathibitika. Kwa hiyo sio yule baba aliyekuwa anajaribu kunitetea pale au kunitia moyo, ni Mungu alikuwa ananilinda, kwa sababu Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. Kwa kuna vitu ambavyo sisi tunavitaka vitimie. Tunataka kwa mwaka 2025 tuwe na familia zetu, tuwe na nyumba zetu, tuwe na magari yetu. Lakini Mungu anaweza asitupe hayo magari ambayo tunayataka. Lakini bado kuna makubwa ambayo anawaza kuhusu sisi. Biblia inasema kwamba najua mawazo ninayowazia nyinyi, ukisoma kwenye Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa hiyo hata kama ikiwa 2025 malengo yako yote hayajatimia, lakini yale yaliyotimia ni Mungu, na ambaye hajayatimiza bado anabaki kuwa Mungu. Bado yuko pale pale, bado yuko vile vile, bado anafanya vile vile. Ladies, tuombe. Ni hayo tu. Kwa hiyo endelea kujivumilia na kumsubiria Mungu kwa wakati mmoja. Tuombe. Nasema asante Mungu uliye mwema, uliye mtakatifu, uliye mkamilifu, uliye mwaminifu. Wewe Mungu ambaye ulituokoa hata sisi ambao hatukustahili. Wewe Mungu ambaye umetutetea katika nyakati zote. Umetutetea kwa mwaka 2024, unatutetea na mwaka 2025. Mungu, tunaomba usikie maombi yetu, uangalie malengo ya kila mmoja wetu. Mungu, naomba ukamguse kila mmoja mmoja kulingana na mapenzi yako. Ukafanye yote unayotaka kuyafanya kulingana na mapenzi yako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa uko pamoja na sisi, utatupigania, utatulinda na utakumbatia kila kilicho cha kwetu. Nikiomba haya naomba na kushukuru. Amina.
Ladies, nawapenda sana. See you next time. Mungu awatangulie katika malengo yenu na kuwabariki na kuwatia nguvu. Amin.